Mambo vipi? Hii ni Just Maoni kupitia Jamvi Online TV ambacho kipindi kitakuwa kinakujia kila siku na mwanaharakati wako ambaye nitakuwa natembea anaitwa Kivumbi, lakini nipo na kufikia mtaani kwako pale ambapo kutakuwa kuna issue yoyote, kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kinakuwa kinatokea tokea Tanzania au kuna mada yoyote, basi mambo yanaweza kawa mazuri. Swala la Mheshimiwa Magufuli kuvutiwa na kijana Abduli Kahali, sidhani kama unamfahamu Abduli Kahali, anaitwa Harmonize.
Simfahamu. Simfahamu.
Unamfahamu?
Namsikia, simfahamu.
Unamsikia? Kuwa anavutiwa naye kuwa mbunge, wewe unalionaje?
Mimi naomba awe mbunge.
Awe kipi kinachokuvutia kwake?
Sababu namuona hana makuna mtu yote yani. Hana makuzi. Unajua msanii ni mtu ambaye hana makuna mtu yote. Msanii anakuwa yuko very simple, hana makuna mtu yote. Kwa hiyo mimi naomba aendelee awe msanii.
Okay, awe mbunge.
Au mbunge, awe mbunge ya.
Wewe ni mwenyeji wa wapi pengine?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Kigoma. Jina nani?
Mimi naitwa Juma.
Unaitwa Juma.
Yeah.
Wewe mwenyeji wa Mtwara na unafahamu vizuri mambo ya Mtwara Mtwara.
Yeah. Kidogo naelewa elewa.
Eti eh? Abduli Kahali ndio jina halisi. Unamfahamu?
Hamna kiongozi.
Anaitwa Harmonize. Nafikiri unamfahamu.
Okay. Yeah, kuna HARMONIZE ndio namuelewaga vizuri.
Ila Abduli Kahali ulifahamu? Mheshimiwa anavutiwa kuwa awe pengine mbunge siku za usoni. Wewe hili unalionaje?
Yuko vizuri yule kijana. Sababu anapendwa na watu, mcheshi, hana shida. Kiukweli. Na hata wenyewe wa mkoa wa Mtwara wanampenda sana. Kwa hiyo hata kumchukua kuwa mbunge ni vizuri. Sababu kwanza ataweka jamii vizuri na watu wanampenda jamii nyingi sana. Nampenda.
Kwa hiyo sasa hivi ukiwa unapendwa na watu na vitu kama hivyo, haijalishi elimu, unaweza ukawa mbunge na vitu vikaenda hivyo.
Okay, of course inategemea na mazingira yako mwenyewe jinsi unavyojiconvince na jamii. Mjue mtu unaweza hapo uko vizuri lakini watu wakawa wakupendi au mwenyewe watu wapendi. Umeelewa? Lakini uko unaichanganya na watu hapa upo hapa uto unahamasisha vizuri, watu wanakupenda kutokana na juhudi zako jinsi zilivyo. Yeah.
Wewe ukiambiwa leo kwamba uwe ni mpiga kura wa Bwana Abduli au tunaweza kusema Harmonize, nini ambacho unahisi kitakuwa kinakuvutia kwake?
Yeah. Kiukweli kwanza atahamasisha mambo mengi. Ikiwa kama yeye ni msanii, ule mambo ni msanii, maana ni unahamasisha jamii. Umeelewa? Kwa hiyo atahamasisha vizuri sana jamii na kuweka mazingira mazuri. Umeelewa? Kila mtu aweze kufanyaje, aweze kumpenda vizuri kwa mazingira yake ambayo anafanyaje, anaohamasisha. Mpaka sasa ni msanii, kwa hiyo pale anakuwa na juhudi nyingi sana.
Okay, ngoja niendelee na huku. Brother, habari yako?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Vizuri, ni mzima.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Onesimo Tito aka Dangote maarufu wa Karume.
Shughuli zako ni hapa hapa Karume.
Mimi shughuli zangu za hapa Karume mpaka nje ya Karume.
Tunachotaka kujua kutoka kwako bwana anaitwa Rajabu Abduli Kahali au anaitwa Harmonize, nafikiri ndio unamfahamu hivyo.
Konde Boy.
Konde Boy.
Wa ukae huyo. Konde Boy, Konde Boy wa ukae.
Leo hii akiwa mbunge, rais amependezwa kuwa awe mbunge pengine siku moja. Wewe unaionaje?
Yaani naiona iko vizuri. Kwanza ana uweledi, yuko vizuri, ana uweledi kuongoza watu.
Kinachokuvutia kwake?
Kinachonivutia kwanza, yeye anafanya kazi za kujituma. Anajituma. Kwanza anajituma kwa juhudi zaidi kazi zake za mziki, kujituma kupaisha mziki wake nje ya Kiafrika.
Ili uwe mbunge unahitaji kuwa na elimu gani kama unafahamu?
Kwa mimi ninavyofahamu, ubunge haihitaji elimu. Kwanza katiba inaturuhusu kwamba ujue kusoma na kuandika. Yaani ukishajua kusoma na kuandika basi. Umeelewa? Alafu cha pili, uwe na uweledi wa utawala watu, yaani kwamba una uweledi wa kutawala watu. Kuna watu ambao wana uongozi darasa la 7 wana uweledi wa kutawala watu. Umeelewa?
Kwa hiyo unahisi kabisa wewe unavyoona anaweza.
Harmonize anaweza. Anaweza.
Na wewe unaweza kuwa mpiga kura wake.
Yaani kabisa nitamchagua. Hata kwenye kura za maoni niko vizuri kwa kumchagua.
Jiandikisha kwenye daftari?
Mimi nimejiandikisha.
Wapi?
Nimejiandikisha. Sasa nimejiandikisha Dar es Salaam.
Brother vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Wewe mbona hiki kimo si kama cha kwetu kule? Huku kusini kusini sio?
Ya.
Wa nyumbani si ndio?
Na nyumbani
Okay, nafikiri unamjua Harmonize.
vizuri sana namjua.
Rais amevutiwa yeye pengine siku moja aje awe mbunge wa eneo lake. Hii wewe unaionaje?
Kwa maoni yangu naiona iko vizuri, imekaa vizuri.
Wewe nini anachokuvutia pengine hata siku moja awe mwanasiasa? Nini unahisi atafanya kizuri zaidi?
Anachoweza kufanya naona kutokana kwamba naye mwenyewe jinsi alivyo anaweza tu kuongoza, hana shida.
Anaweza kuongoza na shida.
Hana shida.
Okay. Ili uwe mbunge unahisi unaweza uwe na elimu gani cha kwanza?
Elimu nadhani kama anaondoka anaweza akaendeleza kusoma, haina shida, anaweza mambo mengine ataendelea.
Wewe siku moja una ndoto za kuwa mbunge?
Ipo ndoto ipo.
Ipo ndoto. Haya, kila la heri. Okay, brother, mambo vipi?
Fresh.
Naona shughuli zinaendelea.
Kama kawaida.
Kwa jina nani tukufahamu?
Yuda Yesu wa Chalinze.
Yuda Iskarioti?
Yes.
Yuda Iskarioti?
Mimi hapa.
Okay, sawa. Pengine umesikia nikiwa nazungumza na vijana wawili watatu hapa wanazungumza kwamba Mheshimiwa Rais jana akiwa mkoani Lindi alitoa ya moyoni kwamba pengine angefurahishwa siku moja HARMONIZE kuwa mbunge. Wewe hili kama umeisikia hiyo habari umeipokeaje?
Sijaipokea kwa furaha au kwa huzuni, nimepokea kawaida hiyo.
Unahisi kutokana na kazi zake anazozifanya wewe zinaweza zikakufanya ukaamini kwamba siku moja anaweza kaliongoza taifa hili?
Inawezekana, ila kwa upande wangu hatoshi.
Kwa nini hatoshi?
Tunahitaji viongozi kidogo wenye muonekano ambao wa kiutu uzima, wenye uweledi. Yule kwa jinsi nyimbo zake nini wanavyoimba kwenye mjengoni hafai.
Mjengoni hafai.
Upande wangu.
Ushauri wako pengine unahisi kabisa kwamba HARMONIZE kwenye uongozi hatoshi. Nini yani tunataka kile kitu specific. Elimu pengine au ni nini?
Tunaangalia kitu elimu sina mashaka nayo sana kwa upande wa ubunge, ila vitu anavyovifanya, yani nyimbo zake wanavyoimba kwenye makundi yao, matusi matusi, nahisi mjengoni tutapeleka matusi.
Kwa hiyo wewe kwako kura apate.
No. Hapana.
Bana, mmoja katika 10 unaweza kuwa kuna mmoja tofauti. Wengine wamekubali, lakini brother hapa Yuda Iskarioti kweli ni msaliti. Jina lako?
Bana, mimi naitwa Basanjo au unaweza ukaniita Big Daddy. Mheshimiwa Rais sijaona kama amekosea kwa sababu nimemfuatilia ziara zake zote alipopitia Katavi, wapi wapi mpaka jana alipokuwa Lindi. Kitendo cha kuzungumza kwamba HARMONIZE angetamani siku moja aje kuwa mbunge. Ni swala zuri, lakini unajua ubunge una vitu vingi. Ubunge unahitaji busara, unahitaji hekima. Sawa? Bwana Rajabu au HARMONIZE anaweza kawa mbunge kupitia vitu vingi au anaweza asiwe mbunge. Lakini kwa upande wangu mimi sifa za ubunge alikuwa hana. Nasema kwa sababu gani? HARMONIZE anashikiwa mawazo. HARMONIZE ana tamaa ya haraka. HARMONIZE busara hana. Hiki ninachokuambia na ushahidi nacho, nikiwa na maana hii. Ogopa sana mtu anakutoa kwenye nafasi moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kitu fulani, alafu wewe mwisho wa siku unakuja kudestroy kile kitu na kufanya kitu chako. Kwa mfano, HARMONIZE alikuwa na mashabiki wengi kupitia Diamond, na wale mashabiki wa Diamond walikuwa wanamsupport HARMONIZE. Kwa hiyo amevomzingua Diamond, mean that amewazingua mashabiki wote wa Diamond na amezingua mashabiki wake.
Bana, bado nipo kitaa cha Karume na naongea na watu wengi sana pia siku ya leo. Moja kati ya vitu ambavyo naongea nayo ni kuhusiana na mapendekezo ama ile niseme ya moyoni aliongea Mheshimiwa Rais pale jana akiwa mkoani Lindi kwamba angefurahi siku moja kijana HARMONIZE kuweza kuwa mbunge. Sasa mimi nakutana na watu mbalimbali pengine kuona wao wamelipokeaje. Hapa nimekutana na mzee wangu, ataniambia yeye anaitwa nani na pengine maoni yake yeye, je, kwa kijana yule anavyomfahamu yeye au anavyofahamu sifa za uongozi inaweza ikawa kwake imekuwaje. Mzee, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Mimi niko vizuri. Pole na majukumu.
Haya, nashukuru, asante.
Pengine mzee ungetuambia jina lako.
Mimi naitwa Mirora Hassan Maulid.
Milola Hassan Maulid.
Ndio.
Kazi hii una muda nayo gani?
Hii kazi sina muda nao mrefu, ndio nimekuja tu hapa kutembea tu.
Okay. Nafikiri unafahamu kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi yuko na ziara mkoani Lindi, eh?
Lindi. Ndio.
Na jana alizungumza mapenzi ya wazi kwamba pengine angetamani kumuona kijana msanii HARMONIZE, sijui unamfahamu?
Namfahamu kwa sifa kama mwanamuziki. Ndio.
Pengine kwa mwanamuziki huyo unavyofahamu sifa zake, kama ulivyosema sifa za kuwa mwanamuziki, unahisi anaweza akafaa kuliongoza taifa hili kwa namna ambavyo unafahamu wewe sifa za uongozi?
Kwa jinsi ninavyofahamu sifa za uongozi, mheshimiwa kwa uelewa wake na uhakika yule kijana anaweza akaweza akimpa kazi, na hata wananchi wanaweza kalipokea hivyo, kwa kuwa ana sifa na naona ana elimu, kwa hiyo na uhakika ataweza uongozi, na kwa kuwa sasa hivi ni nafasi ya vijana.
Kwa hivyo ili kuwa pengine wewe ni mtu wa muda mrefu sana, ili kuwa mbunge lazima uwe na vitu gani? Yaani uwe na sifa gani?
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, kwa kipengele nilichokisoma, Inasema kwanza awe ni raia wa Tanzania, ajue kusoma na kuandika. Hivyo ndio vigezo vya kuweza nafasi ya kuchaguliwa.
Kwa hiyo vingine mbwembwe tu.
Vingine naona ni mbwembwe.
Degree si nini mbwembwe.
Digrii ni mbwembwe tu, kwa sababu katiba ya mwaka 77 inasema ajue kusoma na kuandika. Kwa jinsi ninavyoelewa mimi.
Kwa hiyo wewe ulipolipokea unahisi anaweza akafaa.
Nina uhakika anaweza.
Okay. Bana
Kwa hiyo naomba tumpe muda na nafasi, ataweza.
ataweza.
Kwa sababu wako vijana kama kina Makonda, wako kina Chalamila wameweza, na yuko yule mbunge wa Kisarawe anaweza, na yeye kwa kuwa amepitia katika staili hizo ataweza.
Sasa hapa pia kuna mshikaji nimekuta naye wanamuita Konde Boy au Harmonize hivyo hivyo, si ndivyo? Ehe. Anatueleza yeye pengine kama amelisikia hili amejisikiaje au analipokeaje? Anahisi mshikaji ataweza siku moja kufanya vitu kama hivyo au ni aje ni aje? Baba, habari.
Mimi naamini kila kitu kinawezekana, unajua. Kwa sababu nani, mimi naitwa Idrisa almaarufu Daisa.
Jina lako kwanza nani? Hii Konde Boy imetokaje?
Konde Boy kwa sababu ni Makonde, kwa sababu sasa hivi asilimia nyingi ya Makonde wanaitwa Konde Boy kwa sababu ni wa Makonde.
Okay. Sasa jana Mheshimiwa Rais alionekana kuvutiwa na kijana ambaye anatokea mkoani kwenu.
Naam, nimelisikia hilo.
Na pengine kama umelisikia wewe umejisikiaje?
Nimesikia faraja sana kwa sababu Harmonize, ukimzungumzia Harmonize, Harmonize ni bro. Namuita bro kwa sababu ni tunatoka sehemu moja, alafu pia na appreciate kazi ambayo anaifanya. Umeelewa? Alafu nimejisikia faraja pia kwa sababu unajua mpaka kufika hatua na Mheshimiwa Rais, au sio, Magufuli anamtaja yeye kwamba anaweza akawa mbunge, au sio? Unajua ni hatua kubwa sana. Kwa mimi kama ni Makonde na ndugu yangu yule pale nimejisikia faraja sana, unajua.
Okay, pengine unahisi kwa vigezo ambavyo wewe unaona kabisa mshikaji anaweza akafanya vizuri kabisa kwenye swala la uongozi hapo baadaye, kwa sababu watu wanavyokuona ndivyo ambavyo pengine wanakutabilia mambo mengi. Unahisi ubunge unaweza ukakaa mahala pake pale, nini ambacho unahisi kitakuwa cha utofauti kwake? Sababu tumeona kina Sugu, tumeona kina Professor J, yeye unahisi nini ambacho kinaweza kikawa cha utofauti kwake?
Mimi naamini kila kitu kinawezekana, unajua bro. Alafu kila kitu kinatengenezwa kwa sababu hata Sugu, kwa sababu unajua watu wengi, mimi nimesikia kuna baadhi ya sehemu nimekaa leo nikawa nasikia kwamba Harmonize Sugu uongozi hata uwezo, hata kama Magufuli anasema anaweza hata uwezo, unajua, lakini kila kitu kinawezekana. Sugu hakujua kama angefanya vile anavyofanya, unajua. Kwa hiyo mpaka anafika tu anafanya vile vitu ambavyo anafanya sasa hivi ni vile ambavyo kafika kwenye ile kazi ambayo anaifanya. Umeelewa?
Sasa unaitwa nani?
Bwana ndo Young Stain rapper, aka Kintinku Boy, Angelo John real name.
Upo katika harakati za kuimba pia, nahisi itakuwa hivyo kama sijadanganya wananchi.
Yeah, of course. Kabisa mwanangu.
Ili umelisikia brother alivyozungumzia, wewe pia umelipokeaje?
Upande wangu mimi sina shaka kwa sababu unajua kila mtu yupo duniani kwa makusudi ya Mungu, au sio? Kwa hiyo Harmonize kuwa kiongozi kama alivyotabiri Mheshimiwa Rais ni jambo la heri pia. Alafu pia ni opportunity kwake yeye kama itakuja kutokea kama maneno aliyosema rais kama yatatimia. Mimi naamini ni yeye pia anaweza kaa na ndoto hiyo kwa sababu nafikiri kila mwanadamu anapozaliwa duniani kunakuwa kuna makusudi. Unaona bwana? Kwa yeye ni mwanamuziki, itafika time umri utaenda, atahitaji kuwa hata mwenyekiti, umeelewa, au kiongozi.
Asante sana watazamaji pia wa Jamvi Online TV ambao mambo kama hivyo yalikuwa mazuri sana. Leo tulikuwa katika kitaa kimoja cha Karume kule na tumepiga story nyingi sana na washikaji na umeweza kuwasikia na kuwaangalia pia kile ambacho wao wameweza kuongelea pia. Kwa hivyo wapo walompa shavu Harmonize na wengine wapo walomkataa. Safi tu, ilimradi mambo pia yanakwenda. Na kwa mada ya pili nafikiri utakuwa umeisikia vizuri. Ulikuwa nami Kivumbi, naweza kusema hivyo, pamoja na komando wangu nyuma ya kamera pale Oscar Kasubi. Bila shaka shukrani sana, ameweza kuning'alisha kama hivi ambavyo tumekuwa pamoja. So endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Jamvi Online TV na mambo yatakuwa mazuri sana kila siku. Just maoni tu.